Kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Nateba, mbuya mono, nateba, mbuya mono, nateba, mbuya mono, aye Nyasaye one. Oh, nateba, mbuya mono, nateba, mbuya mono, nateba, mbuya mono, aye Nyasaye one. Inche tinabwenerete, gwankorire nabwenaire, Tata mbuya mono, aye Nyasaye one. Kwang'abeire ebibe biane, gwasibirie omonene one. Ai! Mbuya mono, aye Nyasaye one. Nateba, mbuya mono, nateba, mbuya mono, nateba, mbuya mono, aye Nyasaye one. Oh, nateba, mbuya mono, nateba, mbuya mono.
Ya mpenzi mtazamaji, nakusalimu jambo, natumai kwamba uko salama kabisa. Ni asubuhi njema Mwenyezi Mungu ameipanga, na si kwa nguvu zetu, ni nguvu zake Mwenyezi Mungu kwamba tuko hai. Katika birika zetu za vijijini nimetembea hapa, ni familia ambayo tulitembelea long time ago, na ikawa kwamba let me revisit them, nione jinsi ambavyo wanaendelea, na if we have done cases tunatakana tuziangalie tena kwamba wale watu walisaidika, walifika wapi, Mungu aliwasaidia na vipi, masomo yanaendelea, baba yupo, lakini habari mbaya ni kwamba mama alikuja akaaga. Mama ambaye tulikuwa tunasaidia alikuja akaaga, na ikawa kwamba wakati huo tulikuwa na mambo mengi yalikuwa yametufinya, lakini nashukuru Mungu kwamba tuliweza kumaliza mazishi vizuri, na nataka kushukuru Stella. Stella tangu atume hela nadhani kwamba 12,000, imechukua muda. Stella, sijai kuja, sijai kupigia simu, sijai sema asante for what you did. I think ilikuwa gharama hapo katuma na mimi nikaongezea zangu, wakaweza kufanya mazishi mahali ambapo walikuwa wamefinywa ama mahali ambapo walikuwa na mapungufu, tukawapiga cheki kidogo, mie nawe, wakaweza kumzika mama. Na wengi najua kwamba hawajui kama mama alikuja akaaga, lakini nakupeleka nyuma kidogo tu ukaangalie kidogo ukakumbuka kwamba hapo ndipo ambapo tupo, kwa sababu nikiongea unaweza uwezi ukakumbuka. Nashukuru kwamba tuliweza kutengeneza hii nyumba, ilikuwa katika hali mbaya tukija, lakini nashukuru Mungu kwamba tuliweza kutengeneza hii nyumba. Cameraman, naweza onyesha kidogo. Haikuwa semi permanent, but kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tuliweza kuifanya ikakuwa semi permanent, ikakuwa in a good condition. For now I think the family it's okay, it's okay. Now hapa hapa kulikuwa na msichana ambaye alikuwa amefanyiwa mambo yako mazuri na madaktari wetu hapa, na tulijaribu kufuatilia kesi, hatukuweza maana mambo na makesi yana mambo mengi, lakini nashukuru Mungu kwamba nilisihi watu wapate kumwombea huyu dada, wakamwombea akapata ushauri, and for now she's doing good. Ni miujiza yake Mwenyezi Mungu ambaye anafanya kwa hii ministry ambayo ametupa. So I'm going to talk to the family, the father of this family. I talk to that lady, na kama tunaweza kufanya mambo makubwa yale ambayo huwa tunafanya kupitia kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tunaweza. Na nashukuru kwamba leo barabara ile ambayo tumekuja, barabara ni safi, na nashukuru watu maeneo haya kwa sababu wananiambia kwamba wakati Deno ulienda pale ukaongea barabara zetu ni mbaya, Mungu aliweza kutusaidia, barabara sasa hivi inapitika. Nashukuru kweli barabara ni nzuri, inapitika vizuri, na yote tunashukuru Mungu. Kwa sasa wacha niongee na familia hii, alafu kisha baadaye nitakuelekeza kwingine. Mzee, habari asubuhi.
Tumeamka.
Umeamka vizuri? Nashukuru Mungu.
Asante.
Ya, muda mrefu sana hatujaionana. Hujanipigia simu ama ulipoteza namba yangu?
Nilijaribu kukupatia lakini sikupata.
Hukunipata na kuanga busy sana. Lakini leo nimekuja asubuhi, kama hujaenda kibarua nikupata, alafu nijue kwamba unaendelea vipi.
Asante sana.
Pole, mama alikuja akaaga.
Akaaga tu ya.
Yes. I think tuliwatumia kitu kidogo wakati wa mazishi.
Mlitusaidia sana. Mlitusaidia sana.
Mlipata.
Tulipata.
Okay. Sikuweza kufika, ningekuja kwa sababu mama alikuwa rafiki yangu, lakini kile ambacho tulipata kidogo, I think tuliwatumia kikawasaidia. Kuna dada anaitwa Stella. Na Stella sijai mwambia kwamba alitusaidia na huenda akafikiri kwamba pesa yake haikufika, lakini confirm kwamba ilifika. Si ilifika?
Ilifika.
Okay. Stella, wherever you are, nataka nikushukuru sana kwamba ile pesa ilifika, hata kama majibu kuyapata baadaye, lakini ilifika na mama alizikwa tu vizuri na familia inashukuru. Now, maisha yamekuwa vipi?
Sisi tunaendelea tu. Ingawa maisha ni ngumu kabisa, lakini tunasukuma tu.
Abana ngosoma bale?
Wanaendelea shule.
Okay. Mwana uliole
Yule alimaliza form 4.
Amemaliza form 4.
Anangoja matokeo.
Oh. Nani huyo?
Yule anaitwa Nyang'ate.
Nyang'ate. Oh. Nyang'ate ni yule alikuwa na shida kidogo.
Ndio alikuwa na shida.
Alimaliza form 4. So tunangoja matokeo.
Ameongeza matokeo.
Okay. Na hawa wengine?
Mwingine alifanya class 8. Na mwingine yuko nyumbani tu anaenda kufanya mtihani ya 8.
Oh. Kuna kijana pia ambaye hakuwa sawa.
Kijana bado yeye angali ana changamoto tu.
Bado ana changamoto. Okay.
Na mwingine alikuja tu akaumia na pikipiki. Yuko hapa nyumbani tu.
Yuko kwa nyumba?
Yuko hapa tu.
Oh.
Kwa meno anaumia tu.
Pole. Pikipiki alikuwa anaendesha?
Alikuwa anaendesha.
Ni yake?
Ya mshitani fulani.
Alikuwa ameajiriwa hapo. Oh. Sasa amepata matibabu?
Amepata matibabu na anangoja tu aende kutolewa ile kichanga kwa meno.
Kuna
Yeye yuko tu utamwangalia tu.
Oh, nitamwangalia. Nitamwangalia nijue. Sasa huwa siku hizi unafanya nini? Unafanya kazi gani?
Mimi tu nafanya kazi ya vibarua tu.
Ya kibarua. Unapata ngapi kwa siku?
Napata kule yule mtu yale yule mteja yule ananiambia 100, 200.
Aha. Na sasa wewe ndio unalisha familia.
Ndio mimi hiyo ndio inanisaidia.
Ndio inakusaidia. Kila siku unapata kibarua?
Si kila siku. Unapata leo na kesho inakosa.
Okay. Sawa sawa. Na msichana wewe ndio ulikuwa unalipa school fees ama Wasamaria kuna vile walimsaidia kumaliza?
Mimi nilikuwa ninalipa.
Ndio wewe ndio ulikuwa unalipa. Umejikaza sana. I think hii matokeo yakitokea vizuri ataendelea na masomo yake aje kukusaidia kesho. Sasa saa hii ni wapi unaona kama umefinywa kabisa?
Mimi nafinywa mahali ya njaa.
Njaa?
Njaa.
Hakuna chakula?
Hakuna chakula. Kwa maana ile shamba letu tulikuwa tunakodisha.
Oh, nakumbuka. Mami kukuwa mgonjwa, mlikondisha sana.
Hata ingine tuliuza kabisa.
Mliuza kabisa. Sasa hamna mahali pa kulima chakula. So kila siku kununua.
Ni kununua tu.
Oh. So kitu cha kwanza kama mtu anaweza kusaidia, akusaidie chakula.
Chakula.
Mahindi kama gunia moja ama gunia mbili yatakusukuma. Nini tena?
Nini na pesa ya watoto kwenda shule.
Kwenda shule. Oh, umesema kuna mwingine anasoma.
Kuna mwingine ndio yuko Alifanya mtihani standard 8, atataka kwenda form 1.
Standard 8. Anataka kwenda form 1. Ah, school fees watalipa pesa ngapi?
School fees, sijui school ataenda ya day school au ataenda ya boarding, sijui kama pesa itapatikana.
Ah, sawa. Itakuwa vizuri. Sasa uko na namba ya simu?
Mimi na namba ya simu.
Iko. 07 95 783 88 4.
0795 783 88 4.
Sasa twende pole pole. 07 95 783 88 4.
0795 783 88 4.
Thank you, papa. Na majina ya M-Pesa?
Ni Samuel Morris Angwenyi.
Samuel Morris Angwenyi.
Morris Angwenyi. Angwenyi.
Mpenzi mtazamaji, najua kwamba umekumbuka familia hii. Kuna kipindi ambacho nadhani kwamba miaka miwili hivi imepita ama mwaka moja. Tuseme tulikuwa katika familia hii na nashukuru ndugu zetu wale ambao mliweza kusimama na familia hii. May the Lord bless you. Mlifanya mambo makubwa hapa na familia ilikuwa chini sana, lakini kwa sasa hapa ndipo walipo. Najua kwamba Mungu anazidi kuwasaidia kila siku. Na baba ametoa namba ya simu, na ukiona baba miaka yake imeenda sana, they need support. I know kuna mmoja ama kuna wawili watasimama na wao.
Mambo na chakula ndo shida hapa. Kitu chengine ni school fees. Kuna msichana ambaye atakaingie shule ya sekondari, if she can be supported, najua kwamba atasoma, na hao watoto nadhani kwamba ndo nguvu ya huyu baba ama mzee, wakisomeshwa watamsaidia, hata baki tena akiombaomba, oh, nisaidie ama nini ama chakula. Wakisoma vizuri na wapate kazi, najua kwamba watakuwa tegemeo katika familia. Baba, acha niongee sasa na watoto.
Okay.
Sawa sawa, lakini Mungu atakusaidia, eh? Yes. Habari ya asubuhi.
Njema.
Umeamkaje?
Vyema.
Vyema. Gimaria.
Tulikula ugali.
Asubuhi?
Tumekunywa chai.
Ongea na sauti.
Tumekunywa strong.
Umekunywa strong tea. Okay, umefanya standard 8.
Ndio.
Ulipata nini?
Pata 190.
190. Wataka kwenda shule gani?
Nitakayoitwa ndio nitaenda.
Ile ambayo utakaitwa ndio utaenda.
Ndio.
Wataka kusoma mpaka wapi?
Nataka nisome hadi university.
University. Na nini wataka kufanya after university?
Nataka niwe daktari.
Sawa. Basi mpenzi mtazamaji, nilikuwa nataka mumuone yule ambaye anaongelelewa. Hawa wasichana wamesoma katika mazingira ambayo ni magumu. Ukiona zile alama amepata, otherwise she has really tried. Wamesoma katika mazingira magumu sana, and I remember kuna baadhi ya watu ambao walisema they can support them. Nakumbuka vizuri sana. I don't know walikuja wakaenda wapi, lakini nakumbuka kwamba kuna watu ambao walisema kwamba we can support those girls waende wasome, ila sijui kama ni nini kiliweza kutendeka. Though I know this is the right time. Kama if you are there, you've been our subscriber na umekuwa ukiona cases zetu zile ambazo tuna upload, and maybe for a long time we have gone for a break, hatuko tunaweka yale mambo ambayo tulikuwa tunaweka, but nadhani kwamba you remember this family, and kuna baadhi walisema kwamba they can support them. I think this is the right time you can support them, wapate kuendelea na masomo yao na kesho waje kusaidia familia hii ama wazazi wao. Sawa, asante. Yes. Naki.
Mbuya.
Mbuya kabisa.
Mbuyande.
Habari ya matuko?
Engiya ere.
Na gwakora form 4? Sasa si tuongee Kisungu basi.
Nabo togoteba.
Yeah, basi mpenzi mtazamaji, nataka kuconfirm kama msichana wetu ako sawa kabisa, 'cause wakati tulikuja hapa kulikuwa na drama kidogo, but I thank God kwamba Mungu ana restore watu. She's okay now. I think ulimaliza form 4.
Ndio.
Okay. Sasa tunangoja mtihani ama umetoka?
Haujatoka.
Hujatoka. Sasa masomo wataka kufikisha wapi?
Nataka kama ni college, kama ni university, niendelee.
Yaani kile kitakuja, uko tayari kupokea? Aha. Na tuseme ulikuja ukaanza biashara. Zinaendelea?
Ndio ninaendelea. Ni halafu nipate kama sabuni hivi.
Okay.
Kabla nikiongoja mtihani.
Ukingoja mtihani. I think ulikuwa unauza nyanya, Omena Na vitunguu.
nyanya, omena na vitunguu.
Tulikuja tukakupatia support kidogo kweli?
Nilikuwa nimepewa support.
Yes.
Halafu time shule zilifunguliwa.
Aha.
Nikaendelea
ukarudi na masomo.
Nikaacha. Sasa time yenye nimemaliza mtihani, sasa ndio nimeanza tena.
Ndio umeanza tena. Ulikuwa umebakisha pesa kidogo ya kuendelea?
Hapana.
Sasa umetoa wapi?
Nimejaribu kutafuta hivi.
Sasa kuna stock ya pesa ngapi?
Hakuna saa hizi.
Huna stock?
Hapana.
Okay. But unaona kama zilikuwa zinawasaidia?
Kama sabuni hivi, chumvi, hii vitu kama basic needs.
Okay, zile ambazo zinahitajika. Okay, I think you lost your mom.
Yes.
Na hatukuwa, wakati ule, tuseme channel yetu ilikuwa na mgogoro, mambo mengi sana, hatukuweza kwamba kuwapa full support. But I think wale, kuna dada fulani na mimi tukatuma kitu kidogo kile ambacho tuliweza kupata.
Yes.
Kiliwasaidia.
Yeah.
Na sasa tuseme kuna watoto wengine baadhi, huyu mwingine na wewe, kuna wengine wanasoma?
Hapana.
Ni nyie tu. Ni nini unaweza ambia watu wale ambao wamesimama nasi for a long time?
Nawaambia Mungu akapate kuwabariki penye wametusaidia.
Okay. Na pia wataka kwenda college?
Na dadaka anahitaji hela ya kujoin secondary.
Yeah.
What can you tell them?
Kama wataweza kutusaidia, watusaidie kutupeleka shule na sisi tukuje kusaidia wengine na jamii yetu.
Okay, that's fine. Basi mpenzi mtazamaji, tutakuwa wafupi sana kwa sababu tunaongea yale mambo ambayo yanaeleweka na moja kwa moja, driving straight to the point. So nataka nikuage na niwaambie kwamba Mungu awabariki sana, Mungu awainue na bariki familia zenu. You've been there for us as a Omogusii community and still I know you will be there for us. What I can pray is that Mungu awabariki. For now nitawaacha na Mungu awalinde, niwaache na Mungu, but what I request it is your support to this family. Na haswa kama wewe ni msichana, kama wewe ni mama, ulikuwa kwenye maisha kama haya na Mungu akakusaidia, I know you can stand with this family kwa chochote kile. I think msichana huyu anafanya biashara zake kidogo, anauza omena, anauza nyanya, anauza kiberiti. You can support her. Ile pesa ambayo unaweza mpatia yoyote ile ya kuanzisha inaweza, na uzuri kwamba barabara yao imefika, shamba yao ile kidogo ambayo imebaki imefika kwa barabara. Ukiona kwamba unaweza chukua hatua nyingine ambayo ni kubwa zaidi, awekewa hata kipanda tu cha kuweza kuuza hizi vitu vidogo vidogo, itakuwa vizuri. Pia she wants to join the college na anataka aendelee na masomo kabisa, ako na vision. So if you can be able to support her aende college na huyo mwingine apate school fees, litakuwa jambo nzuri. Wacha nikuage, Mungu awalinde na awainue hadi tutakapoonana tena wakati mwingine.
Umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muwizi hata kama hujawahi kuiba.
Iwe taro mobere mbuya ore? Kuna mahali unaumwa? Igo mbuya ore kabisa. Endagera naki ngori ore? Buna nkenge? Oo.
Ochakire koria?
Nkogenda tore nyagetari? Oo, omorisia? Okay.
Ere ekare moino moino ase omwana agakwete, bono rende ntokorabuta ake iga,
Nabo bagokora ibada.
Toraroseria na abairi bande bagocha kende.
Okay.
Mbuya. Omwana nare narora amato aria, ore korema, kamura kande kamana gocha kamoboria saa ngapi ogocha, igo bono ekenyoro eke mbana gotiga tabia eria ime.
Obe, akanyaroka karia gakorema, Oyo momura ominto.
Ee, karia gakorema. Bono oche omoborie.
Akanyaroka akanene.
Igo okorora Kenyoro eke okorora ng'a abanto berure gotingoka.
Manya Manya abana mbayia barasome bono.
Bono nakumire ng'aki. Akamwana kwanza kari ekamwana egesinini.
Emechando na emenge, emechando ere ekenyoro.
Lakini ase ebimwana ebike, okorora abamura bare aa, na abanto abanene.
Ebimwana bake bia class four igo.
Babwate abana.
Inki gwachiera, abagaka boria abagotu, ebimwana bia class isato, inya, isano, isano emo. Ebigaka abagaka boria banywomete naende bagokora ebinto ebi.
Bakobwata abana.
Eh, babasiekera nyomba. Bigochi koboriwa abagambi.
Mogokura aye kwana gokura
Nochia okure, abagambi bare iga iga boka batotindegete. Abagambi amang'ana iga akoenda ase abagambi, abaibori onye na abana abwo bateba ng'a inche genda, inche tombwati nchi kogenda chipolisi ime.
Yaya.
Tinteti bina.
Tinteti bina.
Okay. Igo Mokonye kebori.
Bono igo rende mokonye ekenyoro. Mokonye bono ekenyoro bono.
Wa.
Buna bono omwana are class five, oywo obete defiled, esukuru amang'ana aywo achete ko noo achete goteberia omwalimu.
Akamotebia ng'a nomogaka gete.
Bono abana bande bagakwana, bagateba na omwana oywo, igo buna akorerete. Emadam eywo ekamorangeria ekamotebia, agasoa komware ng'o andangereti, agantebia buna inchuo ng'ende nkoe ebesa ochie kongorera ekadi. Omwana oywo na amandasi agochi kogora moi. Akamotebia kaywo ogochia agaseni kominyoka, ng'a amandasi gochi kogora ng'a inche bono twende nkoe ebesa ochie kogora ekadi. Akamanya kogenda akamotebia ng'a rende ebesa ng'a inchuo gocha nyomba.
Akamubwata.
Akamokorera amatabau
Eh bono, omwana nere okoeresa
Yaya.
Naende na omogaka okoba.
Buna amobegete ekerogo igoro.
Bono mogakora ki? Ase omogaka oyo.
Inki twakorete omogambi, nonye nise omwana oyio, narenge ise narenge omotureti. Omogambi akabwata amang'ana ayio akamobuta korwa obotureti.
Ki?
Ise bieka nere ogotebia omwana ng'a naki, tamera iga igo onde ong'ainereria, nyoko koro okoirere endagera. Omwana oyio agatama. Bono nabo ekenyoro gepoete igo. Intwe iga omonto okoimokerera igoro oyomo.
Gati omogambi akabuta.
Akabuta omotureti.
Esauri ya amang'ana.
Ise omwana oyo, ise omwana oyo akamobuta.
Omotureti oyo are ise ya omosacha oyo okoremete omwana.
Okay.
Eh, bono riria arora na omogambi ochire rende kwende amang'ana aywo batagete abwate, akamotebia agatama.
Tama, agatebia omwana oye agatama.
Bono ekero amang'ana aya agochi gofuatia omogambi nabo atemete aro abuatirigwe, akanyora bono abanyene ba na ise omwana nyaroka eye, tatageti mang'ana mange, agateba inche ntagete mang'ana abere.
Omwana Omwana oyo
Nkerasi ng'ari?
Five
Sana achiete?
Nairete agapimwa.
Namosareti Amaete omwana gose?
Yaya takoreti
Tamaeti mwana. Nachete are agapimwa gose?
Ng'o ore komoira ache gopimwa?
Lakini rende, omwana nyarebe kakweresa are.
Ise okanire tatageti.
Kanyaroka ako nonya ogokura ngakurete.
Kakweresa.
Gose ebesa yo rindasi.
Ng'ang'are.
Riria abugete, riria are kobua Ngokwana are omwana oyio atotebeti, are komobwata omongo, omokuneke.
Naende embura konya yachakire gotwa bono.
Igo rende tacha komogenta.
Buna omwana akoeresa.
Omwana bieka okweresa, nonye bono
Omwana oye bwekoeresa omwalimu mpaka
Omogaka oyo nabwate efamiri?
Yaya, anywomete omokungu onde akaenda, naende akanyuoma oyonde akaenda, naende arente oyonde.
Nki agokora?
Kende, Ama gochia rogoro korosia hoteli, agose obosari mbarobwo bwamorusia ororo, rero are kaga abwo.
Are.
Nkonywa are amarwa?
Tari konywa.
Omwana oyo ng'ai are bono?
Omwana oyo ng'ai are tomorore?
Akamwana ako, Kaende ekanisa,
Ngache.
Timanyeti gose nka.
Naende ekanisa.
Yaani
Karete engo, karete engo akamwana ako.
Orachi koreta abanyene ba
Banyene mbatagete mang'ana?
Mbatageti.
Lakini igo rende ekenyoro eke etabi nere eyio.
Etabia eyio.
Banyene mbatageti mang'ana ki, gose omwana ere nabwate rights chiaye naende serikali nere ekomokonya.
Omwana akweresa buya mono.
Eh, tagocha aratotebi.
Naende bono onye kende kegokorwa,
Gose ng'ai mwagotanga.
Mwabo nsa
mambia naende tacha kobwata omwana oyo?
Nsa
Tacha komobwata naende?
Egento
Na akamwana ako nkamomaete?
Oyo namomaete.
Tomotoma amorangerie.
Naende otebi Junior abanyagitari bakorangeria.
Okomoaka enchera gete esabu iga, omotebi amote ng'a abageni mbare.
Omotebi abanyagitari
Yaani omwana o class isano.
Naende omanyete agocha goteba nintwe twareta amang'ana ayio acha gotorenterera naki
Igo nainwe nabo mwaboete igo.
Nandetererete, inche na omwalimu nde esukuru. Nache chisauri nkorufu korwa igaa, abanyene bagasoa gontentera ng'a ninche nairete amang'ana ayio esukuru.
Barabwo mbatagete mang'ana mange. Morabe ekenyoro gete ke
Ochire komorangeria.
Nabwate enyaroka yane. Enyaroka eyio nechira aba na abagetutu omanyete, intwe na abatabori tore. Enyaroka yane, yarenge standard seven, naende orenge omong'aini sana.
Rirorio ng'ende pi, ache ekero ntaiyo.
Omwana onde ng'umbu
Agoika riria agocha, aye ogende.
Omwana
Omomura gete, na omwana one. Nkamoira inche natemete nkamoira mpaka ime nkamosiekera.
Ah, inki omwana bweka nere go-explain.
Ekenyoro gekamanya goteba ng'a oyo ne chibesa chimobunderete, inche ne chibesa
Kiagera nonya oyo
Yaani ng'a chibesa chikobunete, ogosoera bono abanto.
Nankonya kobua namotebia inche tiga nkende.
Bono
Bono ogekora naki? Lakini nkwamobwatete?
Eh.
Okaruka mosiekera, alafu?
Ime. Eh, bono barabwo bakaenda bakanyora rende ebi ekwerende eye twabwate ekesi eke, bakagenda barabwo bakabisa ekwerende eria, bakarigia omwatibogete, inche konyora ntararigia omwatibogete, akaenda agatuguta ekina keria.
Hebu cases
Omwatibogete?
Eh, inche na
Bono esau rende aye otabwate ebitoki bisaine?
Tari bitoki, inche konyora namanyete ninche ng'ende ase omwatibogete.
Okay.
Inche nabo nabwate ebi nabwate nkaonia abande bagachaka, mpaka emegondo nakondisete. Mwana yaya buna obong'aini mokong'ainerwa, omomura oyo noroche momura omwabo mecha, nere ochiete akarigia omwatibogete, agatuguta ekwende yane, ngokwanani tore nabarobwo.
Mpaka bono?
Bagatuguta, aye mpaka bono iga inche tori gokwanani nere. Agatuguta ekwende efaili yane.
Omwana oria komorangeria. Ngani?
Ekero atuguta efaili yane, nkagenda rende ekero nkogenda, Omosesi oria agantebia, aye bono nkwanyoretwe efaili yago koro yatugutetwe.
Maggie. Margaret. Hebu kuja. Sasa nakwambia alafu hutaki kwenda. Unamjua huyu msichana? Utaongea na yeye kivingine umwambie kuna watu wanataka kusalimia akuje.
One form 3, enyaroka yare gocha kogenda form 4. Naende omorecha ogete maate aa, naende nabo amosaretie akamoira gochia, ase amoirete asumbogete. Bono natagete goika abisi, nkanyora omogaka oyo ang'e are omorisia agoteba ng'a naki ng'a aye tiga amang'ana amange, tiga amang'ana amange. Namotebia iga.
Omorisia.
Abaiseke bao ngosungoku bare na abamura goeta goeta goeta, bairwa, gokirete. Inche omanyete nkorateme ande koimokia nonya na omoro. Inche nkwana are kanisa lakini omobende.
Togotaka korigia ebinto bisareki.
Tintageti binto bisareke.
Yaya.
Yaya. Inche nonya na emioro iga iga nonya omogaka oyio nonya ateneine abwo, inche emioro Korwana na emioro gochia oo.
Nabo okobogoria omoro.
Bono, oyo aratebe tiga, tiga amang'ana aywo, tiga amang'ana aywo bono. Bono rende, abana rende mbakoba ebibago bioka,
Gose batagete bono abana basoka soke babae chiombe.
Manya.
Ebimwana bitinini bia class 5 biabeire bigosoka.
Class isano.
Inche
Ekenyoro nkebwate amang'ana.
Bono, mpaka bagachaka tochi kokondisia na emegondo, aba ngokondisia chirani rende chiabo rende tochi inche na omogetutu omogetabori nagotebia inde, abagetutu bakamanya kobwaterana abasacha batato mbamanyete, naende nagotebia mpaka amarieta. Omocha, omokungu oyo mobase komokondisia, aba ngokondisia naende bagacha bantebia ng'a, nyagete na nyagete agoteba ntogokondisia. Nkabatebia nki tabakondisia ng'a tari besa yane nkorusia omoko naro.
Mogondo tari
Iga batagete omwana one asariwe ng'ebereri, tindi koebereria kebe.
Yeah.
Inche tata nkoenda, tata anyora.
Toende.
Minto Mwanyagetinge nakusalimu jambo popote pale ulipo. Huyu ni Prodenis Onyamo ndani ya Province ya Orovisho TV. Kama kawa nimekuwa nikikuletea program ambayo inaitwa Msaidie Mwenzio Akiwa Hai, Mokonye Yomino Karoche. Leo unaona kwamba sina mtu ambaye wa kumhoji. Nimekuja kukushukuru wewe subscriber, wewe mtazamaji wetu wa Prophecy Audiovisual TV. Sijui nisemeje, I don't know what I can say, but I'm so grateful for what you have really done. Tulianzia mbali, tukaanza kushughulikia wale ambao walikuwa na shida kidogo kidogo, na nashukuru kwamba mmekuwa waaminifu sana sana, hata kama I don't call back baada ya kuwa kwamba tumeshirikiana hapa na pale kwa sababu ya shughuli nyingi, mtanisamehe, lakini nataka niwashukuru sana watazamaji wetu kwamba mmekuwa watu wa msaada, msaada sana. Hata kama tumesaidia wenzangu, nasikia kwamba ni mie mwenyewe mmesaidia, kwa sababu hitaji la moyo wangu ni kwamba tuwainue wale ambao wako chini, hata kama sio kwamba sisi tuna vingi, lakini kwa sababu kuna wenzetu ambao hawajafika kule ambako tumefika, na tuna kila sababu ya kuwainua na wao at least wapate kuwa na smile katika maishani mwao. We have really done a lot since we started this program, na nashukuru sana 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 wale ambao mmekuwa mkituma pesa. Ikiwa kwamba umetuma pesa, hata kama ni pesa ya chini, I want to really appreciate, maana hiyo pesa imesaidia mahali. Kule ambako tuliwajia, kuna yule mzee ambaye alikuwa kichwa chake hakikuwa kizuri vile, tulienda tukaweka madirisha, tukapata kutengeneza pale ventilation ikakuwa vizuri. Na yule mzee mwingine ambaye alikuwa na shida ya miguu pia tulitengeneza ventilation iko sawa. By now that family is living a very happy life and I really thank God for you. Kwa yule ambaye anachukua hatua ya kutuma chochote, I know you never, never remain the same. For us in this world, it is to do the will of the living God. So whatever we are doing here, it is not something that we are doing for our own benefit. It's something that we are trying to do to resemble what Jesus Christ used to do. Hivyo wacha Mungu akubariki sana sana sana. Najua kwamba unakumbuka hii place kwa sababu ni mara mbili tatu tumekuwa tukichukua clips hapa kwa hii familia ambayo ina mapungufu kidogo. Mama ni mgonjwa na mtoto aliweza kunajezewa na bado haki haijapatikana katika hii familia, lakini najua kwamba vile Mungu anavyoishi hii familia itapata haki, na najua kwamba Mungu ataonekana katika hii familia. Leo nimekuja baada ya kuja Jumamosi iliyopita, leo nimekuja, kuna wale ambao mmekuwa mkisimama na hii familia, you have been calling, you have been so concerned about this family, jinsi ambavyo mtoto ni mgonjwa, jinsi ambavyo mama ni mgonjwa, and I want to appreciate you so much kwa sababu you have sent us something ambacho kitaweza kubadilisha maisha ya huyu mama, na tunaamini kwamba jinsi ambavyo Mungu ataishi, ataingilia kati na mama atapata kupokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja kumchukua mama, tumpeleke hospitali apate kufanyiwa testi zote, tupate kujua haswa kando na ugonjwa wa sukari ni nini ambacho tena kinamsumbua mama.
So nataka nishukuru sana na nimeweka clip kuonyesha kwamba nishafika jinsi ambavyo mmenituma, nimekuja kuwakilisha. Niliweka ombi kwenu na nyie mkasema kwamba we have to do something wherever you are, haswa watu ambao ni watu wa USA. May God bless you, afungue njia, aongeze kipato cha pesa zile ambazo mnapata. Hii dunia tulikuja bure na tutaondoka bure, pasi na chochote, hatuendi na chochote. Ni vizuri pia ku give back to the society. Jinsi ambavyo tulivyo sisi, kuna wale ambao walitushikilia tukafika kule ambako tuliko. Na wewe najua kwamba kuna mtu ambaye alikushikilia ukafika kule ambako uliko. Ukipata hii clip, tafadhali, tafadhali, try to do something. Let us help our community to live in a better life. Wale ambao wako na shida, wako na changamoto, tuwasaidie ili nao wawe na maisha mazuri. Kutoa hatuwezi tukakosa, hatuwezi tukakuwa maskini. Kutoa tena wanasema kwamba ni moyo. May God bless you. Na nataka moja kwa moja tuondoke tuende mpaka Kisii Hospital. We wanted to take her to Tenwek, lakini kwa sababu ya mapungufu ya pesa tukaona kwamba acha tupeleke one of the best hospital in Kisii Town apate kuangaliwa, tujue kwamba ni nini ambacho kinamsumbua, na kisha baadaye tupate kuona kama tutaweza kugharamia gharama ya madawa ili apate kupona. Ile pesa ambayo tunayo ni pesa kidogo, haiwezi ikatosha kufanya hayo yote, lakini kwa sababu ni mwanzo, tunataka tuanze kwanza na kuangaliwa jinsi ambavyo tumepata pesa ya kumpeleka hospitali. Najua kwamba tena Mungu atawaguza wawili watatu wapate kutuma pesa ya kugharamia madawa yake. Msichana hali yake si nzuri vile, bado kuna kuchanganyikiwa, lakini naamini kwamba Mungu aliye juu atamguza na atapata kupokea uponyaji. Pia tunataka tuandamane naye hadi Kisii, tujue kwamba hali yake ile ambayo ya mapungufu iko kiwango kipi, na tuone kwamba ni wapi ambako atapelekwa na apate kufanyiwa counseling ambayo ni sawa, apewe madawa, akuwe timamu, na kisha baadaye akuje kuwa tegemeo katika hii familia. Wacha Mungu awabariki sana. Sitaki kuongea mengi, hata nimeongea mengi, but I promise you that whatever you have done to this family and the families we have been helping, you will never, never remain the same. Chochote you give, we try to use it the way it is supposed to be used. So, wale ambao mmekuwa mkituma kwa laini yangu, Mungu awabariki, na wale mmekuwa mkituma kwa laini ya mzee, may God bless you. Wacha tumchukue mama, na najua kwamba wacha Mungu aguze wawili watatu wapate kugharamia gharama ya madawa. Hata kama kuna ugonjwa wa coronavirus umekuwa tatizo sana kote dunia nzima, but tunajua kwamba Mungu aliye juu ataweza kushikilia, na najua kwamba ugonjwa wa coronavirus utaenda kupita kupitia kwa jina la Yesu. Lakini ikiwa kwamba utaweza kuguzwa na utume chochote cha kuweza kuwashughulikia wagonjwa, I promise you that you will never, never remain the same. Subscribe kwa wale ambao hawajasubscribe kwa channel yetu ya Prophecy Hour Official TV, ili upate kupata updates jinsi ambavyo tunayoyafanya mambo huku kijijini. Wacha tukupeleke kwa process ya moja kwa moja ya kumshughulikia mgonjwa, alafu namba yetu ya simu iko hapo chini. Ukituma pesa kwetu hujakosea, itatumika vizuri kwa minajili ya hiyo familia. Ile nia ambayo tunayo ni kuona kwamba wenzetu wanakaa maisha mazuri, jinsi ambavyo nasi tunakula, tunakunywa asubuhi, the way we smile, we want also other people to smile too. Wacha tukuchukue moja kwa moja hadi process ya hospitali, alafu kisha baadaye we keep on updating you jinsi ambavyo wagonjwa wanaendelea kupokea matibabu.
Umasikini ni mbaya, wapendwa. Umasikini ni mbaya, wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi, hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi, hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muwizi, hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muwizi, hata kama hujawahi kuiba.
Wanaweza kukuita jambazi hata kama hujawahi kosea mtu. Umasikini mbaya, umasikini mbaya. Lakini Mungu hadharau mtu. Yeah. Lakini Mungu hadharau mtu. Sikia mpendwa, Mungu hadharau mtu. Sikia, nasema Mungu hadharau mtu duniani. Yeah. Kusoma umesoma, kusoma umesoma, lakini umasikini inakukumba, lakini umasikini inakukumba. Umetembea maofisi, walio na pesa wanalipa hongo, hupati kazi, nafasi yako inachukuliwa na mwingine sababu ya umasikini jamani, sababu ya umasikini jamani, sababu hauna hongo, unarudi nyumbani na vyeti vyako, unarudi nyumbani na vyeti vyako mama, unarudi nyumbani na vyeti vyako ndugu. Umasikini mbaya inaweza kufanya uchekelewe, inaweza kufanya udharauliwe, inaweza kufanya uchekelewe jamani. Umasikini mbaya nasema, ah. Lakini Mungu hadharau mtu. Ni mwaminifu. Lakini Mungu hadharau mtu. Yeye ni Baba mpendwa, Mungu hadharau mtu. Nasema Mungu hadharau mtu duniani. Yeah. Wamesahau Yesu aliteswa.